Na tuna ziara ya kutembelea mikoa 20. Maana ndio kwanza kumekucha. Wewe fikiria tunaelekea hivi, alafu mwishoni tutatokea Lindi kuingia Dar es Salaam. Maana sio safari ndogo. Wana Kilimanjaro, ningetamani kuongea kwa muda mrefu, lakini pia hapa Hedaru ningetamani kusikiliza changamoto, kwa kuwa sisi kama chama tutarudi kukaa na nyinyi kwenye vijiwe, tutarudi kukaa na nyinyi kwenye kahawa, tutarudi kukaa na nyinyi masokoni, tukiomba kula mwaka 2024 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini 2025 kwenye uchaguzi mkuu. Tumeona ni vyema tusisubiri uchaguzi, tuongee, tusemezane, tuhojiane, tuambizane, myajue tunayoyafanya na nyinyi mtuambie mnayotaka tuyafanye. Hatutaki CCM kiwe chama cha kusubiri uchaguzi. Viko vyama vinaweza kufufuka na kusajiliwa kwenye kipindi cha uchaguzi, lakini sio Chama cha Mapinduzi. Kinapaswa kufanya kazi nyakati zote. Lakini kwa kuwa hapa tulipo tuko kwenye barabara, tusingependa pia kuwazuia wenzetu wanaotaka kusafiri. Ni vyema nao tukawapa nafasi. Kwa hiyo itoshe kusema yale ambayo mbunge ameyasema na yale ambayo mkuu wetu wa mkoa ameyasema na yale ambayo mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa Boisafi ameyasema, mimi nitatolea majibu pale kwenye mkutano wa Same, ambapo itakuwa hakuna kumzuia mtu. Tutakuwa na nafasi nzuri ya kuongea na tutaelewana na wale watendaji wazembe, wababaishaji wanaowanyanyasa wananchi, tutawatambua kwa majina yao na tutaiomba na kuelekeza serikali ichukue hatua. Na kwa wale wanaofanya vizuri, awe ni kwenye ardhi, awe ni kwenye maji, awe ni kwenye umeme, nao tutawatambua na kuwashukuru kwa mchango wao na wema wao kwa taifa letu. Upande mmoja wapo wanaofanya vizuri, lazima watambulike na waheshimike. Upande wa pili wako wanaofanya vibaya, lazima wachukuliwe hatua ili mwisho chama kishike hatamu. CCM oye! Yako mambo hapa. Moja amesema umeme, ni ukweli usiopingika, changamoto ya umeme ipo. Kuna maji, ni kweli usiopingika, changamoto hiyo ipo. Kuna barabara, kasema hapa TARURA wanajipanga kwa ajili ya kuhakikisha wanarekebisha, lakini ipo pia migogoro ya ardhi na ya mipaka. Lakini wako wanyama pia wanaowatesa na kuwaumiza wananchi wa wilaya ya Same. Nikifika pale tutapata majibu, kama sio kwangu tutawatafuta mawaziri husika watuambie hatua wanazochukua kuhakikisha kwamba nyinyi wananchi wa Same na wana Kilimanjaro kwa ujumla mnakuwa na uhakika wa usalama wa maisha yenu, hasa wale wanaouawa na tembo.